We tangu Ijumaa Kuu upatikani. Nikuulize swali, mimi na wewe nani bosi?
Tulikuwa nipigia tangu Ijumaa Kuu. Ulikuwa unataka nini? Mimi ndio nilifufuka. Wataka kujua hali ya mbinguni? Huna hata aibu robo, wakati aibu kilo haina hata bei. Wanipangia muda wa kuingia kazini, umelipa mshahara. Huu ni mwezi wa pili. Naangalisha tu kipaa dukani kwako. Mpaka Ramadhani imenikuta hapa nafunga subira na futuru mahangaiko. Hautaki kulipa mshahara wangu. Alafu wanipigia simu na maini yako hata nikuletea asubuhi asubuhi. Kiufupi, kama huna mshahara wangu usiniongeleshe.
Mbona kama leo uko tofauti?
Shoga yangu ananiambia amechukua hapa ndo amenielekeza. Basi tuingie, kama ni mazuri na mimi najichukulia moja. Maana wigi nililoazima jana limenitia aibu, nimepanda juu ya meza na shisha yangu, wigi naliacha chini. Sitaki tena mimi au mahangaiko.
Na tangu nilipo unashinda dukani, unajua kabisa huyu nikimwacha ataondoka na mtaji, na ndo ningefanya hivyo hivyo. Huo ndo ukweli, na uwezi kunipeleka polisi hujanilipa.
Habari kaka. Makubwa. Eva wacheka nini? Ex wangu huyo. We na Eva kuhangaika, mbona kibabu?
Hiki si kieva. Ndo malo nimeamka na hasira. Aombe tu malaika wa zamu amliwaindi, arudi nyuma, arudi kwake, la sivyo aombe tu dunia iwekwe pozi tugande.
Ngoja. Jamani siamini kukuona. Kwanza uko kichwani vipi? Umeniona unainama, lazima uiname, vizuri vina gharama. Kwanza uko kichwani ni kiwigi au bandeji? Shogangu mwache bwana mzee wa watu, utamuona pressure. Afu kweli mimi sikujua kama Muislamu, nilijua kapata ajali. Umeona eh? Samahani kaka, shogangu mzoea anapenda utani. Vipi tapata mawigi?
Nilitamani nianze kumuuzia shoga yako, ila kwa kuwa umeanza kutaka wewe, acha nianze kuuzia wewe. Haya, hiyo ajali ambayo umeingia tu kaona nimeipata kichwani ni ajali gani? Mmekuja tu ghafla kama vibalango bila hata salamu, mkaanza kunicheka. Unanijua? Eti kibabu, nywele za pua zimetoka nje ukaona zina mvi. Unafuata tunaifataki ya kike, kila ikilipuka yalipuka na vijana 20. Wewe naye ni fataki ile ile. Kasoro shape. Haya, rudisha nyuma hiyo shape kama sime ili nimuone mwali wangu. Vikipita mbele yako vichambo vyake ni zaidi ya vitunguu. Utalia mpaka uloto wa kulainisha ubongo utakauka, maana ni ya moto.
Shogangu tuondoke.
Uongo huo, huo ni uongo. Uondoke, hatujasalimiana. Eva ex wangu. Kwanza unajua maana ya Eva? Maana ya Eva maana yake ni epuka virus hatari. Ndio maana umefika, nilikuwa naangalia chini, nilikuwa nakumbuka ushubwada wako wote. Bora umekuja na shahidi. Mkitoka hapa mkashauriane, mtamrudia Mungu au mtaendelea kudangika mpaka ngozi zigeuke. Na kitu hicho jichanganya ndugu yangu. Ni kuniambia kichwani nimevaa kiwigi, tena kuongeza na chumvi ukasema nime bandage. Nimevaa bandage. Kwa hiyo mimi nina injury. Kolomeo testi. Haya. Eva Yohana, baba yako jina lake liko mpaka kwenye maandiko matakatifu. Ila wewe sasa Eva hujulikani kirefu chako ni Evalina au Eva Kishandu. Uko bize tu kuzagaa kwenye maandiko matakataka. Maandiko matakatifu anafuata amri za Mungu. Ila unafuata maandiko matakataka unavunja vunja tu kama aliyetunga amri una undugu naye. Amri zinasema usizini, wewe kila siku haukosi kinga kwenye mkoba wako. Amri inasema usiibe, wewe unalewesha wanaume unashanduka na simu zao. Kwenye simu umedownload mpaka application ya Biblia. Au maandiko yake yamegeuka. Au ni mpya hiyo? Amri zake zinasema ya kwanza, zini mpaka kizazi kichanike. Ya pili, lewa mpaka usijielewe. Ya tatu, wachuna wanaume mpaka wabaki ngozi ya macho. Na nyie ndio viumbe waliotakiwa kufungwa pamoja na mashetani mwezi huu.
Yombo, kwa nini mbona kelele?
Kelele nyimbo ya Kusa na Ruby. Umeitwa? Wewe ndo Eva. Eti kelele una pressure au usiniingilie haya mawigi na wapo utayavaa wewe. Narudi kwako Eva Yohana, nipo kwako bado. Hebu mrudie Mungu wako. Mimi nipo kwenye saumu na kibalagashia changu na kuja kunikejeli. Wataka wigi? Kwa kichwa gani ulichonacho hicho kichwa kama diaba la ndoo nane? Kishe mbinye wewe.
Haya, na yako umeyapata shoga, tuondoke taratibu.
Na kabla tujachana ulikuwa
Basi tunaondoka.
Ningeongea mpaka usiku, mnanijua mnanisikia.
Yombo, natoka.
Kwa ngoma gani, gospel au kaswida?
Naenda kufuata mzigo store.
Funga duka lako na misha chafukwa akili na mimi naondoka. Leo nikiendelea kukaa dukani kama sio kuchamba nitachoma duka.